Mwajuma, Mwajuma nakuita mara tatu. Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu na kuuliza Mwajuma? Nimeletwa na mume wangu. Yeye ndo ataongea. Wewe mbwa wewe. Unapata wapi nguvu ya kunijibu hivyo? Nimeletwa na wewe, wewe. Hey, naomba utoke. Toka kwangu na kuambia. Toka kwangu Mwajuma, sitaki kesi mada sasa hivi. Sitaki kesi mada, naomba utoke kwangu. Toka kwangu. Zainabu, naomba utulie. Nimemleta hapa Mwajuma kwa makusudi. Nataka nimtambulishe kwako. Utambulisho gani ambao unataka kufanya wewe? Eh? Si ulishamaliza? Si umeshaoa? Wewe si kidume? Umeshaoa, umemaliza. Ni utambulisho gani ambao unataka kufanya wewe? Eh? Kwamba simjui huyu au? Simjui Mwajuma? Alikuwa anajiuza huyu. Huyu aliyeshindikana. Muulize hii ndoa yake ya ngapi? Kuna kitu ambacho sijui kuhusu Mwajuma. Samani bibie, usinitie ubaya kwa mume wangu. Nilikuwa najiuza. Wewe umejuaje kama mimi nilikuwa najiuza? Kama tulikuwa tujiuzi wote. Eh? Eti ndoa yangu ya ngapi? Kwani wewe ndoa yako ya ngapi? Wewe si ulimkataa na kumsusa bwana wewe. Unategemea nini? Tena kila siku ulikuwa unalalamika humtaki humpendi. Acha wenyewe tuna shida na mabwana tumchukue. Bwana tunaye tunatamba naye. Tafadhali, sijawaitia hilo. Sijui mnanielewa. Hapa sijaja kuwagombanisha. Nimekuja kuwatambulisha na kupanga zamu rasmi. Mimi ndo mume wenu. Toa takataka kwenye nyumba yangu. Ukitaka na ukipenda, zamu kapange huko huko kwenu mnakoishi. Alafu mimi mtanipa tu taarifa. Sitaki kuona hichi kichefuchefu hapa ndani. Yaani sitaki. Takataka mwenyewe babu. Wewe ndo takataka. Tena takataka iliyoshindikana. Wala usinilaumu hapa mimi kwa ujinga wako. Kutwa unataka kumrudia DIX. Na umeenda hadi kwa mganga. Kisa kuwaloga wake wenzio. Usisahau hilo. Nina siri zako kibao. Nikiamua kuzisema hapa. Ho. Utaishia kufungwa wewe. Koma kuniita mimi takataka. Mimi sio takataka, takataka mwenyewe. Mwanaume si ulimkataa? Eh? Mwanaume si ulimsusa? Kuna kitu ulikuwa unamfanyia huyu bwana? Acha aoe. Ndo kashakuoa wewe. Shimo la taka. Rizika sasa. Si umesharizika kwangu unafanya nini? Naomba utoke. Tena utoke. Sitaki kesi mada, nishasema. Nitakuumiza. Toka kwangu, nikiingia ndani nikitoka. Ngoja niingie nirudi. Nije nikakuta umekaa hapo unaniambia upumbavu wako. Mume wangu, mimi naona tu niondoke. Hapa hapa kaliki tena. Huyo mwenda wazimu sijui ameenda huko ndani kuchukua nini. Asije akaniharibu sura bure. Sawa, twende nikusindikize. Ana bahati huyu mshenzi ameondoka leo. Ndo angenijua mimi ni nani. Ningemharibu sura yake nyeusi kama mkaa. Mshenzi mkubwa huyu. Naona umekaa hapo umenyosha miguu. Huoni hata aibu. Kuna kazi huko kibao za kufanya zinakusubiri. Yaani umetoka kutembea huko, umekuja umekaa hapa.
Hivi nimekukosea nini we dada wewe? Mbona unaniandama hivyo? Hivyo vyombo nishasema nitaviosha. Kwani shida ni nini?
Mimi sio dada yako. Tafadhali. Nisikuandame kitu gani? Yaani nimeamka asubuhi, nimepika chai. Nimechemsha hadi miogo. Vyombo umeviacha hapo umeviangalia. Yaani umeamka tu na kutoka kwenda kuzurura huko nje. Ina maana huoni vyombo au? Wewe unafikiri naweza nikafanya kazi zote humu ndani na bado unafanya kazi? Wewe kula na kulala tu, nikikwambia na kuonea kisa mimba jamani. Hata kama wengine hatujazaa hiyo mimba wewe ndio kwanza kubeba.
Unajua kuna kitu kimoja natamani sana. Natamani mke mkubwa yule wa mwanzoni. Ulikuwa una roho nzuri sana, ulikuwa unajali. Tulikuwa kama marafiki, tulikuwa kama madada. Nashangaa nini kimekubadilisha?
Nashangaa nini kimekubadilisha? Hizo ni sumu ndogo ndogo.
ambazo nyinyi mlinifundisha. Kama unafikiri ni rahisi na wewe olewa, alafu mume wako aoe wanawake watano. Mbona mkuja kujibanza hapa na mpaka sasa hivi umekuwa kivuli?
Tena umenikumbusha. Najua mimi na wewe hatuelewani vizuri, ila sina mwingine wa kumwambia hili. Lazima nikwambie wewe. Huwezi amini huko nilikotoka, maneno niliyoyakuta. Mwenzio Zai siku hizi kapandishwa cheo, kawa mke mkubwa. Mume wake kaoa mke mdogo. Tena huyo mwanamke sasa ni yule dada anayepikaga miogo pale kwenye kona. Upo.
Ili nalo la moto jamani. Zai huyu huyu kapandishwa cheo. Jamani, Mungu huyu. Mungu huyu si Athumani wala Juma. Utakayomtendea mwenzio na wewe lazima akukute. Zai wakati aliolewa na huyu baba alijua kunitia matashtiti. Alijua kuniona mimi ni kinyago. Alikuwa anajiona ni wa maana. Na alianza kutembea na huyu mzee. Na akwambia niliteseka. Zai aliingia humu ndani kwa matashtiti wewe. Yeye anakuambia mimi sitaki hiki, mimi nataka chumba hiki, mbona nyumba yenyewe ndogo? Ha! Bora naye alivyopandishwa cheo.
Ndo hivyo ninavyokuambia, ndo hivyo huko mtaani. Mwanaume mwenyewe sasa Mwajuma yule dada alivyomcharuku. Ila Zai, alafu nasikia alikuwa rafiki yake. Yaani alikuwa anashinda pale kwa Mwajuma masaa 24, nyumbani kwa Mwajuma mpaka alikuwa analala.
Yule si mjinga. Kujifunza ajifunze. Alijifanya ushoga na Fatuma, mwisho wa siku Fatuma akamchukua mzee Musa. Limeenda huko nalo linajiendekeza tu. Yaani na bado yani hizi taarifa leo lazima nikalewe. Umenifurahisha? Nimefurahi sana. Kuna la kujifunza hapo. Umesikia? Unavyomtendea mwenzako mabaya na wewe atakukuta. Kwa hiyo kaa chonjo na wewe.
Hii, sasa mimi nimefanyeje? Mimi hata sijafanya kosa. Mimi nilikuwa sijui kama mzee Musa kwanza ameoa.
Acha uongo. Mzee Musa uwaga adanganyi. Uwaga anasema kabisa mimi nimeoa, nina mke. Kama ana wanawake wawili anasema adanganyagi. Alikuambia ukweli na wewe ndio ukataka kuingilia ndoa ya watu. Sasa umeona mwenziwe? Wewe na wewe moto wako unakuja. Dada, kwema, mbona na jagi la maji ya moto nje? Kuna mshenzi mshenzi namtafuta. Alafu wewe si ndio ulikuwa unamuulizia Mwajuma siku ile, ulifanikiwa kumpata? Yaani acha tu dada. Yaliyonikuta siku zile kama sikufa sintokaa nife tena. Niliyoyaona dadangu, sikufichi, binadamu ni wabaya sana. Marafiki ni wabaya sana. Usiwahi kuamini mtu yoyote yule. Hii dunia ina watu wabaya dadangu. Ha. Kwa nini unasema hivyo dada? Huwezi amini. Ndiyo, ni kweli ulinielekeza na nilifika mpaka kwenye ile nyumba. Nikagonga, naingia ndani. Yaani, hebu hisi nilikutana na nini? Nilikutana na mume wangu. Wamekaa sebuleni wamejiachia pamoja na Mwajuma. Yaani, kumbe mume wangu amemuoa Mwajuma. We, dadangu, pole. Hivi kumbe ulikuwa umjui Mwajuma? Unajua mimi wakati nakuona naye nikajua labda mwenzetu unamjua. Mwajuma ndo alivyo, hawezi kuwa rafiki yako bila kukuchukulia bwanako. Yaani lazima atembee naye. Mimi mwenyewe nishatembea na bwanangu, sema ndo hivyo tu. Swahilini mambo ya kawaida ya unachukulia poa. Lakini ndo hivyo. Tena alivyo na aibu, anakuja nyumbani kwangu. Eti anakuja kutambulishwa. Mimi Mwajuma namjua vizuri.
Sema niliona tu kwamba mume wangu aweze akatoka naye. We, yule Mwajuma kiboko akitaka lake lazima liwe. Yaani yule wanasemaga na anatumia na uchawi juu. Bibi yake mchawi hatari. Awe mchawi, awe mwanga, mimi mwenyewe simuogopi. Yaani ninapambana naye mpaka kieleweke. Watu wasaliti kama wao lazima niwakomeshe, sio mimi Zai. He, tena naomba umfikishie salamu zangu, maana najua mtaonana tu. Mwambie asithubutu kukatiza njia ninayopita mimi. Tena akiniona natokea kule, apitie kule. Nikimshika ama zake ama zangu, kichwa chake halali yangu. Sa dada ndo ameshakuwa mke mwenzako, utafanyeje? Sio mimi. Haitokaa kitokee, hiyo ndoa lazima itaisha tu. Sawa dada, mi.